Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Imeelezwa kuwa asilimia 50 ya wagonjwa wa mifupa katika hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha mifupa MOI wametokana na ajali za bodaboda, ambapo mbali na madereva bodaboda wapo watoto pia wenye matatizo ya mifupa ikiwemo matege na kifundo cha goti ambao idadi yao imezidi kuongezeka. Madereva bodaboda wametajwa kuwa miongoni mwa kundi linalopata ajali sana na kusababisha majeruhi watu wengi, ambao kwa ripoti iliyotolewa leo na MOI inaonyesha watu karibu asilimia 50 ya wagonjwa wa mifupa hospitalini wametokana na ajali za bodaboda.
Mimi naweza nikakubaliana nayo kwa sababu sekta yetu kwanza vyombo tunavyoendesha ni vidogo. Pili, tunahitaji tahadhari ya kutosha tunapokuwa barabarani, kwa sababu kila chombo ambacho kwa mfano gari, umeona bana, bajaji, zote ni vyombo ambavyo vina bodi kuliko sisi. Sisi bodi ni mwili.
So far tumeona matatizo ya mifupa, tunaita mifupa mirefu, long bones, miguu, mapaja pamoja na mikono. Kuna matatizo kuanzia kupinda kwa mguu, inaitwa mguu kifundo, lakini pia kuna watoto mfupa hana mguu kabisa, mfupa ule wa mguu haupo. Kuhusu vijana hawa wenye majeruhi ambao kama walivyosema wengi ni kutokana na vitu kama bodaboda, na yenyewe tuna mpango wa kufanya, lakini labda wale watakuwa sio wagonjwa, bali itakuwa ni kukutana na ile group at risk ambao ni hao vijana wanaoendesha bodaboda, lakini hata wananchi wa kawaida, kwa sababu sisi wote huwa tunakuwa ndio abiria wao.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wananchi wamelalamikia masharti magumu yaliyopo katika taasisi mbalimbali za kifedha zinazojihusisha na utoaji wa mikopo, huku baadhi ya wanaume wakiwashutumu wake zao kwa kutowapa taarifa pindi wanapochukua mikopo hiyo na hivyo kupelekea hasara ikiwemo kunyang'anywa mali. Mikopo kausha damu ni jina ambalo limeibuka na kupata umaarufu mkubwa katika miezi ya hivi karibuni, na hii ikitokana na uharaka wa upatikanaji wa mikopo hiyo na hivyo kuonekana kama suluhisho la haraka la kifedha kwa baadhi ya watu.
Unakuta mtu anachukua mkopo hasa kwa upande wa kina mama, alafu amuhusishe hata mume wake. Mwisho wa siku nakuta mwanaume anatembea njiani, anatembea peke yake, kumbe ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea ya familia, bila mwanamke kumshirikisha mwanaume, kwa sababu ya kausha damu. Hii mikopo ambayo imeingia ndani yake inatesa familia.
Wengi wanaokopa hii mikopo hawana shughuli maalum za kufanya. Ni mtu yule ambaye anategemea labda mwanaume anipe hela ya kula 10,000, mimi nijue nitabanabana vipi nipate 2,000 au 4,000 ya kurudisha kila siku. Sasa na wanaume wengi hawaisupport hiyo mikopo ya kila siku kwa sababu anaamini sio kwamba kila siku ana uwezo wa kupata hiyo pesa.
Unajua, unakuta sometimes mwanamke ana mikopo hata 10 mume wake hajui. Cha kwanza, nahisi naweza nikasema wao wanaishije kwenye ndoa yao. Kwa mfano kama ikiwa ni ndoa, kwa sababu wengine wanasema mpaka ndoa zimevunjika. Wewe na mwenzako mnaishije? Je, mnaambiana mambo yenu? Unajua? Lakini sometimes mwanamke huenda akawa anaogopa kwamba nikimwambia mwenzangu hata nipa support, hata ni crush. Labda tungejenga utaratibu wa kuwa na mawasiliano. Uheshimu kwamba kabla, kwa sababu usipoheshimu hilo utamkosti mwenzako.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Kisutu wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba serikali kuwatengenezea barabara ya Kisima Blue kuelekea Kisutu, kwani imekuwa kero kubwa ambayo inafanya hata shughuli zao kutofanyika kwa wakati. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wanasema kuwa mvua inaponyesha katika eneo hilo hapatamaniki na kufanya watoto wao kwenda shule kwa shida, ambapo hata magari hayapiti kwenye mtaa huo.
Kero yetu kubwa, mvua zinaponyesha. Mvua inaponyesha, maji yanatoka Nia Njema, yanapita kwenye kalo, kwenye kalafati iliyopo Mwembeni pale, yanakifika pale yanagawanyika, yanakuja huku, yanapita hapo Mzambarauni, yanamiminika, yanatokea hapa. Kwa hiyo mvua ikinyesha, hizi barabara zote hazina manufaa kwa wananchi.
Barabara ya kuendea njia panda ya Kingani ni mbovu na kutokea Kisima Blue kujia Kisutu pia ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba msaada wananchi mtusaidie.
Lakini barabara inatusumbua sana ikinyesha mvua. Tukipita sisi wenyewe tunazama, watoto wanapata tabu asubuhi kwenda shule. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa weekend. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa Television.
Kurasa.